Video za CCTV kamera zimefanikiwa kumnasa bwana mmoja ambaye anadaiwa kufanya wizi kwa kutumia akili ndogo sana, na hiyo ni baada ya kufanikiwa kuiba kompyuta mpakato, yani laptop, katika ofisi ambayo inajihusisha na masuala ya kufunga mifumo ya internet katika ofisi mbalimbali. Bwana huyo raia wa Ghana ambaye jina lake halijafahamika mara moja, anadaiwa alikuwa na kazi rahisi mno ya kuiba vifaa hivyo pamoja na mashine mbalimbali, yani kompyuta, bila kuwa na wasiwasi wowote ule, baada ya kuwahadaa wasaidizi wa usafi katika ofisi hiyo kwa kuwaambia kuwa yeye ni mfanyakazi mpya katika ofisi hiyo. Bila kujua wafanyakazi hao nao pia wakamruhusu kuingia, ambapo alikwenda akakusanya kila alichokuwa anakihitaji na kusepa. Baada ya kupata nafasi hiyo, bwana huyo aliingia katika ofisi hiyo ambayo ipo katika eneo la Ogbojo katika mji wa Accra nchini Ghana na kukusanya kila ambacho yeye alikuwa anakitaka na kutokomea, akiwaacha midomo wazi wafanyakazi pamoja na wamiliki wa ofisi hiyo. Kabla ya wizi huo, bwana huyo anadaiwa pia alipita katika store ya kuhifadhia vilainishi vya engine za vyombo vya moto, yani oil, ambako pia nako alipiga tukio. Mtu anapanga tukio na anakwenda na anafanya na anaondoka na hakuna yoyote ambaye anakuwa amemshtukia. Kuja kutamaki jamaa kishaondoka, ndo watu wanakuja kugundua kuwa wamepigwa. Una maoni gani kuhusiana na hili? Weka komenti yako hapo chini, sisi itatufikia, tutaisoma. Kama utakuwa na ushauri, kama utakuwa na chochote cha kutoka moyoni, sisi kitatufikia na hakuna wasiwasi. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunazikusanya na kuziandaa kwa ajili yako wewe hapo. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch Google, yani www.sns.co.tz. Huko pia utapata habari mbalimbali ambazo tunaziandaa wakati wote.